Naunga mkono
Msongozi Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2018-2019. Nianze kabisa kwa kuanza kumpongeza sana Dr. Mpango pamoja na naibu wake Mheshimiwa Kijazi kwa kazi nzuri ambazo wamezifanya, na hotuba hii kwa kweli ukiangalia, ukipitia hotuba hii unaona kabisa ni hotuba ambayo inaleta msisimko mkubwa sana, na kwamba imesheheni kila idara. Mambo haya yakitekelezwa kwa umakini mkubwa, maana yake tunatarajia kuwa na Tanzania mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na swala la kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kilimo katika nchi yetu ya Tanzania, 65% ya wananchi wa Tanzania wanategemea kilimo. Lakini pia ili tuweze kufikia uchumi wa kati, ni lazima tuhakikishe kwamba tunafungamanisha swala la kilimo na viwanda ili tuweze kufikia uchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu wa China wamefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya kilimo na wamekwenda kufungamanisha kilimo na viwanda, na ndio maana nchi ya China imepaa kiuchumi. Na tunapozungumzia uchumi wa China, maana yake tunazungumzia kwamba ni nchi ya pili kidunia kwa kukua kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, taulo za kike. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuzungumzia swala la taulo za kike. Serikali mwaka jana ilitoa VAT kwenye swala la taulo za kike. Lilikuwa ni jambo jema ambalo sisi wabunge wote katika bunge hili tulipigia makofi. Sasa serikali mwaka huu imeondoa hii VAT na kwamba ina mpango wa kuwasamehe watu wa makampuni ambao itawavutia wao kufanya uwekezaji kwenye taulo za kike. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango huu ni mzuri, lakini swala la hedhi kwa mwanamke halitasubiri viwanda hivi viwe vimeanzishwa. Hedhi inaendelea kila siku, hakuna siku itasimama. Mheshimiwa Mpango, kwa nia njema tu nataka nikuambie kwamba ni sawasawa na wewe unavyopokea mshahara kila mwezi, na wanawake hawa ni kila mwezi lazima wapate hedhi. Kwa misingi hiyo, mimi niombe serikali ambayo kimsingi ninaamini kabisa kwamba serikali yangu ni sikivu. Wabunge wengi wamezungumza, hasa sisi wabunge wanawake humu tumezungumza kwa sababu sisi ndio walengwa namba moja wa taulo za kike. Sasa kuondoa VAT kwenye hizi taulo za kike maana yake ni nini? Bado kuna mzigo mkubwa kwa watoto wetu ambao ni wanafunzi, lakini pia kuna mzigo mkubwa kwetu sisi. Sasa jambo gani lifanyike wakati tunasubiri viwanda kuanzishwa kwa ajili ya malengo hayo? Mimi nashauri kwamba ni vizuri hii VAT ikaondolewa, kwa sababu ilikuwa imeondolewa kwa kipindi kifupi sana. Ni wazi kwamba haiwezi kuwa na matokeo chanya kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja, lakini pia uwekwe mkakati mzuri ambao utafanya mapitio kama TRA wanakwenda wanapitia maduka mpaka kwenye tuvibanda vya huko mchocholoni. Ni kwa nini serikali sasa isiweke mkakati madhubuti ambao utakwenda kupitia kila duka kuhakikisha kwamba wameshusha bei na ile bei ambayo inakusudiwa kwa watoto wetu wa kike na wanawake, ili waweze kupata taulo hizi kwa bei nafuu. Mheshimiwa Mpango, mimi nachelea kusema jamani, hili jambo lina hadha kubwa sana. Sisi wanawake ni kama vile yani hatuwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu, lakini Mheshimiwa Mpango, ingekuwa tu kama inawezekana siku moja ikawa imechenga kidogo ikaja kwako, ungeona adha yake.
Na kwamba Mheshimiwa Mpango ungeona umuhimu wa kuondoa hii VAT na kusimamia jambo hili ili watoto wetu waweze kupata taulo hizi kwa bei nafuu. Mheshimiwa Naibu Spika, niende sasa kwenye kiwanda cha bati. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia swala la viwanda, hasa swala la kiwanda cha bati, sisi Tanzania hatuna kiwanda cha bati. Ni kwamba mabati yanatengenezwa huko, sisi huku tunakuja tunaungaunga na kulainisha lainisha tu. Sasa niombe, ni kwa nini tu sisi hatuna kiwanda cha bati? Ni kwa sababu hatuna chuma. Sasa naomba niende kwenye swala la Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Naibu Spika, Liganga na Mchuchuma ni swala zuri mno. Huu mradi ni vizuri kabisa serikali ukaiona kwa macho matatu na ukaanza kutekelezwa, na itakuwa ni ukombozi mkubwa sana. Kwanza itaongeza fedha nyingi za kigeni katika nchi yetu, lakini vile vile ndio maana unakuta wenzetu wa China wanaendelea na kasi kubwa ya kukua kiuchumi, kwa sababu China wana makaa haya ya mawe, wana hii chuma, wale China wana chuma. Kwa hiyo katika swala hilo la chuma, na ndio maana unakuta kwamba wanaweza kutengeneza mapikipiki, wanaweza kutengeneza magari, wanaweza kutengeneza reli na mambo mengine kadha wa kadha. Hawana gharama yoyote ya kununua chuma kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo niombe sana hili Liganga na Mchuchuma, kufumba na kufumbua, hakikisha Mheshimiwa Mpango uwepo wako unaendelea kuimarika, hasa pale utakapokuwa umetia nguvu kwenye swala hili la chuma. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niende sasa kwenye swala la mambo ya barabara. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukiangalia katika mikoa mbalimbali kuunganisha barabara, lakini pia naomba sana barabara ya Likuyufusi Mkenda inayotoka Likuyufusi katika manispaa ya Songea kwenda kuunganisha na mpaka wa nchi ya Mozambiki, hii barabara ni muhimu sana kwa sababu katika sisi watu wale tunaoishi kule pembezoni itachangia kufungua uchumi huo utakuwa kwa maslahi ya mikoa ile ya nyanda za juu kusini, lakini na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, jana alisimama mlevi mmoja hapa, alisimama mlevi Mheshimiwa Spika, mimi sitamtaja jina, lakini mimi namwita ni mlevi. Alikuwa akimtakia Mheshimiwa Mpango atumbuliwe. Akawa anasema Kabudi kwa nini naye hakutumbuliwa? Sasa nataka nimwambie, wakati yeye anasubiri Mheshimiwa Mpango atumbuliwe, standard gauge inajengwa. Wakati yeye anasubiri Mheshimiwa Kabudi na Mheshimiwa Mpango atumbuliwe, Stigras inajengwa. Wakati yeye anasubiri Mheshimiwa Mpango na Kabudi watumbuliwe, ndege zinaendelea kununuliwa na usafiri wa anga unaimarika. Wakati yeye anasubiri, analala nje na baridi ili Mheshimiwa Mpango na Mheshimiwa Kabudi watumbuliwe, umeme unaendelea kusambaa kila maeneo yote ya nchi yetu. Sasa nataka niseme atasubiri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii nimpongeze kwa dhati kabisa. Siku zote tumekuwa tukipongeza watu wakubwa wakubwa. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunampongeza Waziri Mkuu, tunampongeza Mama Samia na mawaziri wengine humu ndani pamoja na wakuu wa mikoa. Lakini leo kwa dhati naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkuu wa wilaya ya Hai, ndugu Lengai Ole Sabaya. Anafanya kazi nzuri sana katika wilaya ya Hai. Nampongeza sana na Mungu amjalie maisha marefu. Kwa nini nasema nampongeza Mheshimiwa Naibu Spika? Ninampongeza kwa sababu yeye ni miongoni mwa wakuu wa wilaya wanaofanya kazi vizuri, na amekuwa akisaidia taifa hili kuhakikisha kwamba anafuatilia na kuhakikisha kwamba yale mapapa makwepa kodi ya nchi hii yanalipa kodi kiusahihi.
Mtaangalia kuna klipu ambayo inazungumzia kwamba kuna papa moja la chama fulani limekwapua magari matano na hayajalipiwa kodi, na kwamba sasa amesimamia jambo hilo, na kwamba papa hilo linasakwa kila mahali alilikojificha ili lije liende likalete yale magari na kulipia kodi kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya leo ambayo yeye huyo alikwepa kodi.
Mheshimiwa Ngonyani, kengele ya pili imeshagonga. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kutumia muda wangu vizuri. Asante sana Mungu. Naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.